Huyo mamangu anatolewa tarehe 3 anazikwa. Sasa kama utakubali kwenda kuogelea kwa maji, tuende nyumbani. Mr. Speaker, unaona huyu jamaa ametoka hapa. Huyu jamaa bosi wake Kagure juzi alikuwa na matanga. Aliogopa kwenda hii siasa anapiga hii. Kwa sababu akikuwa alikuwa anamngojea tu na machete hivi. Angefika hivi, saa hii angekuwa. Bwana, hii siasa unapiga hii. Unaweza enda hata hapa Ukambani. Piga siasa ukijua bwana, si, wacha niwaambie kitu moja. Hivi tunafanya hapa, kila mtu anaona hadi show show. Na wewe unapiga propaganda hapa. Mr. Speaker, ukisikia mtu mwenye anasema two term, huyo mtu anaogopa kulala uchi. Unajua huyu hana bibi. Huyu nywele sasa hana bibi. Hata hana mtoto. Ndio kwa sababu anasema two term. Lakini mtu mwenye anajua shida yenye Wakenya wanapitia, ndio kwa sababu anasema one term. Mtu mwenye anajua kutoa manguo usiku, anajua kupatiana mimba, huyo mtu anaweza kusema two term. Huyo mtu anasema one term.
One term.
Ndio kwa sababu sisi tunataka tuambie nywele sauce. Sisi tujakataa William Samoei Ruto amekalia na matako mbili. 2027 tumekubali matako moja ikatwe, akalie moja.
Kabisa.
Wacha nikuambie, hakuna venye unaweza kuja kutuambia ati two term na wewe mwenyewe huna kazi. Wewe two term mwenyewe uende nyumbani. Two term mwenyewe unaombaomba ama kama bega, wewe ni kilema. Mr. Speaker, kitu inauma sana hapa Kenya. William Samoei Ruto wakati alikuwa na campaign alisema mzuri, yeye akiingia vijana watapata kazi. Vijana mko na kazi?
Hakuna.
Uongo.
William Samoei alisema mama mboga atatoka kwa kibanda aende apatiwe kioski. Sasa hivi mama mboga kuna kioski. Tunaona wengine wanakuja hapa wanauza uji hapa.
Kwa gunia. Kwa gunia chini.
Haya, alisema bodaboda atatoka kwa hiyo bodaboda yake aende apatiwe Uber. Sasa hivi kuna Uber. Sasa hivi waliletewa gari, waliletewa pikipiki ingine inakaa Vieta.
Baiskeli.
Opiyo Wandayi amenona.
Ikipita tu hivi anapita na simu yako.
Opiyo Wandayi amenona, Opiyo Wandayi.
Pikipiki inakaa Avieta.
Opiyo Wandayi amenona.
Na sasa hivi wenye tulipelekwa broad based wale wakina pia wandai. Ule mwingine anatoka hapa Gwasi. Mwizi mkubwa, wanapatia Wajaluo pesa hela, anachukua pesa akikula na wanawake. Mimi nataka niwaambie Wajaluo wetu, sasa tunafaa tufungue macho. Sisi mimi Raila aliniwacha kwa gunia hapa Jacaranda nikiongelesha. Bado naongelesha microphone. Mimi hakuniwacha kwa broad base. Hiyo broad base ni yenyu. Mimi sijui mambo ya broad base. Nakula mkate yako. Haya. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi Raila aliniwacha hapo kwa gunia nikiongelesha microphone. Sijapata kazi. Mr. Speaker, tukiangalia watu wanasema two term. Asimame hapa na mimi. Niangalie mtu wa one term, mimi nachapa luku kumshinda. Yeye ndiye anateseka kushinda mtu mwenye anasema one term. Yeye mwenyewe anateseka na kazi. Mimi hata mwenye sina kazi namshinda. Ungekuwa unaniambia two term niko na kazi. Wewe unaniambia two term mtoto wako akienda bibi yako akienda kuzaa hapa, unakuja hapa Jacaranda tukuchangie. Ati bibi yako amezaa. Wakati tulikuwa tunapatiana mimba tulikuwa tunakusaidia kupatiana mimba. Kwa nini wakati tunapatiana mimba ukuje tuambie tukupatie mimba? Enda ambia yule Samuel akulipie. Unasema two term mtoto wako amekaa kwa mlango. Shame on you. Umelaniwa hadi baba yako na mama yako wote wamelaniwa. Wewe ungekuwa mtoto wangu nikikupata kusema two term na nakuua.
Kabisa.
Mr. Speaker, kama wewe ni mwoga 2027, rudi kwa tumbo ya mama yako. Na kama wewe ni mwoga ama tumalizane na mama Sangwenye waende nyumbani ndio arudi. Mimi nataka niwaambie president mwenye tutachagua ni James Orengo. Kama huwezi zoea James Orengo, kama huwezi zoea James Orengo hapa, kimbia wewe ama. Sisi tunajua James Orengo, Raila tuwache. Sema tu nyo, sema tu nyo. Sema tu nyo.
Orengo 44 degree.
Wewe Orengo amekufaitia hapa bado unasema nyo. Orengo ndio president. Kama hutaki ama kama hutaki Orengo kwa president ama tukalinda mwananchi ubembelezi, yaani utafute chama yako.
Ama. Ama.
Linda mwananchi without Orengo wewe ama.
Kabisa.
Mimi nataka niambie Wajaluo, wakati yetu ni sahi kukaa pamoja. Juzi tumekuwa party leader wenyu James nani? Oburu. Oburu yeye alisema yeye hataki mambo ya kusimama kukuwa vice ama president. Yeye anaenda kureturn kiti yake ya Siaya. Nataka niwaulize Wajaluo nyako hapa. Siku gani Raila alikuwanga party leader akaenda akasimama tena kiti ya youth leader?
Hakuna.
Raila alikuwanga anaenda kusimama kiti ya president kwa sababu tumesema.
James Orengo ndio party leader wetu na naenda kufightia Wajaluo wenye wako hapa kubwa kama hao.
Kabisa. Huyo.
Umesikia? Hii mambo unatembea na viatu moja kama mganga. Unafanya kama mganga. Unateseka. Maisha yako itabadilika, ndugu yangu. Kuja huku badilika magharibi. Wacha kukaa kwa njaa.
Orengo 44 degree.
Kuja huku. Huyo ndio kiongozi. Na hapa Nairobi natoa order. Kama uwezo wa James Babu Owino. Anza tu kuhama, enda tu. Enda tu. Huyo ndio gavana wako. Imebaki kukula tu Biblia na tunamwapisha na nawapatia kazi nyinyi wote, mtakuwa na kazi. Hadi watu wa media mtakuwa tu mna stream live live.
Babu kwa sababu.
Asanteni.